Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi naitwa Leonard Mwacha, ni meneja habari wa One Family, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufika sehemu hii hapa na kukutana na wazazi wetu, makazi ya wasioona ya watu wazima. Sisi kama vijana ambao tunajitafuta, ambao sio matajiri, hatuna manyumba, hatuna magari, ndo kwanza tunajitafuta wenyewe kwa wenyewe. Tumeona hii ni fursa nzuri ya kuanza mwaka 2025. Kwanza kumshukuru Mungu kwa safari ambayo tumekuwa nayo kama vijana. Changamoto ni nyingi tunazokutana nazo kama vijana na wazazi mnafahamu. Kwa hiyo tumeamua sasa mwaka huu 2025 tuanze mwaka huu kwa kufungua baraka. Kwa kuanza mwaka vema. Tumshukuru Mungu kwa sababu tumeanza tumemaliza 2024, 2025. Basi hichi ambacho tumekuwa nacho tunashukuru pia mmekipokea na mmetunenea mambo mazuri. Tunaomba mzidi kutuombea ili basi tukifika mahali tukijipata vizuri zaidi, ili tuje na vitu vingine vikubwa au vitu vingine vingi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupokea na tunawasihi vijana wengine ambao wako mahali ambao wanakula bata, kula bata, lakini wakumbuke ambao wanahitaji, sababu itakuwa ni sehemu mojawapo ya kujichotea baraka. Sisi ndivyo ambavyo tumeamua One Family, tumeanza mwaka 2025 kwa kuchota baraka, kwa kuja kuwasalimia na kuwapa zawadi wazazi wetu. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Amni Awadhi, ni mwenyekiti wa One Family, na leo tumekuja katika kituo cha Buigiri cha watu ambao wana uono hafifu. Tumefurahi sana kukutana nao. Sisi kama vijana tumejitoa pale ambapo tunaweza kutoa, lakini wewe kama kijana mwingine ambaye unacho na bado haujatoa, basi tunakukumbusha kwamba kuna watu ambao wana uhitaji na hicho kidogo ambacho unacho. Tunaomba ufanikishe jambo hili, kama inawezekana utawasiliana nasi group la One Family ili tuweze kuwawezesha wenzetu waishi maisha kama sisi ambayo tunaishi. Asanteni sana.
Naitwa Yusufu Ndaiga Matando. Ni makamu wa mwenyekiti wa Matembe Bora. Tunashukuru kwa kweli wenzetu kwa kuja kutuona. Sisi kwa kweli ni watu tunajitegemea, lakini kuna wakati wowote wadau wakituona kwamba huwa wanatuunga mikono, kwa maana sisi kazi zetu kweli tunafanya kazi, anayefanya asiyeona na anayeona sio sawasawa. We unaweza ukawa unapapasa papasa unafanya nini, kwa hiyo kazi yako huwa tunafanya tu kwa kweli, tunapata vidogo vidogo ambavyo vinatusaidia pamoja na watoto, lakini wakati wowote tunashukuru wadau wanavyokuja, wanavyotuunga mikono. Kwa hiyo tunasema asante kwa kweli. Haya tunayoyasema hivi, tunasema kwamba muendelee kutukumbuka na muendelee na kuwakumbuka na wengine, si sisi peke yetu, na kuna wengine ambayo wamekuwa kama sisi. Kwa hiyo tunasema asanteni sana, muende na neno la Mungu, muende pamoja na kumshukuru kwamba yule anayewawezesha mnafanya kazi hizi. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Violeta Ivan Chabena, naingia kidato cha 4. Napenda kuwashukuru One Family kutoka Dodoma mjini kwa kutuletea zawadi. Tunajua zitatusogeza katika masomo yetu na zitatusaidia. Tunaahidi kuwa tutasoma kwa bidii, tutafaulu vizuri mitihani yetu.
Asante. Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Rebecca Benito. Ninashukuru One Family kwa kutuletea madaftari, chakula na mafuta kupaka. Ninashukuru kwa kutuletea vifaa vya shule kwa ajili ya kuandikia. Na Mungu akabariki pale pale mlipopunguza, akazidi kuwaongezea.
Kwa majina anaitwa Sadok Samuel Yusufu, naingia darasa la 6. Nawashukuru kwa kutuletea madaftari, peni na sabuni. Tutasoma kwa bidii na tutafaulu, tutafika hadi chuo kikuu.